Kwa sababu ya hii mambo ya mafuriko ambayo imekuja, sisi tungependa kuomba jamii yetu, wakati ambapo wanaanza kujenga manyumba ama wanaanza kushika makao, wajiepushe na kujenga mahali ambapo maji yanapita mvua inaponyesha. Lakini pia mara nyingine baadaye mvua inaweza kuwa nyingi na mahali ambapo hakukuweko na mapito inaweza anza kuwa na mapito. Tungependa kuomba viongozi wetu wa national government na wa county government waangalie na wahakikishe ya kwamba jamii zetu wanaepushwa na madhara ambayo yanatokana na mfuriko ya maji ama mfuriko ya wakati mvua inanyesha. Kwa mfano rehabilitations ama preventative measures za kuzuia iweze kuzingatiwa. Kwa mfano, ili next season gharika kama hii ama mfuriko kama hii isikuje kudhuru watu, maji yaweze kuelekezwa upande mwingine ambapo wanadamu hawaishi, ndipo sehemu ambazo watu wanaishi ikuwe safe ama ikuwe katika hali mzuri ya watu kuishi. Na mahali ambapo mapito ya maji inafanywa kama vile ujenzi ya bridges ama daraja, ningependa kuomba viongozi wahusika na macontractors ambao wanapewa kazi kama hiyo, either by the national government or by the county government, wazingatie maadili bora, wazingatie masharti ya ujenzi bora, ili watu wasiendelee kukulia tu daraja moja kila wakati miaka baada ya nyingine, lakini bali kazi nzuri ifanyike mahali inahitajika na serikali iweze kutumia pesa kwa sehemu zingine ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Lakini mambo vile inavyokaa, daraja moja linajengwa zaidi ya miaka 5 kila wakati, kila wakati, na contractors wanakulia pale. Hiyo si nzuri. Ni vizuri tuzingatie maadili bora ya ujenzi na pia kazi nzuri ifanyike, watu wetu waweze kuepukana na majangwa kama ya mfuriko na mengine mengi. Msimu huu wa Krismasi tunatakia Wakenya wote Krismasi njema na tunawatakia amani ya Mungu. Tuzingatie amani, tuzingatie ujirani mwema, tuzingatie upendo na tuishi pamoja kama jamii moja, na tukifanya hivyo Mungu ataendelea kutubariki, ataendelea kutuhifadhi. Asanteni sana na Mungu atubariki.